Ninawakaribisha wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ninawaomba usikilivu wenu mwema, tuweze kusonga mbele, ni kupashe ile ambayo yamejiri. Kuna taarifa ambazo nimeweza kutumiwa mwendo wa saa 4:20 na my source kwamba serikali imeweza kumuondoa Morara Kebaso kutoka kwa afisi za DCI Kiambu Nairobi, kumwelekeza katika sehemu ambayo haijulikani. Kumbuka kwamba Morara Kebaso mnamo siku ya Jumatatu tarehe 30 Septemba aliweza kutiwa mbaroni ama kukuwa abducted, kutekwa nyara na wakaweza kumfungia. Vijana wa Gen Z wale ambao wanampenda Morara Kebaso wakaweza kujitokeza radhi, wakaweza kujitokeza wakaenda katika afisi za Kiambu DCI Road upande wa Nairobi, wakaanza kuandamana wakitaka Morara Kebaso aweze kuachiliwa. Usije ukashangaa mbona ninapumua hivyo bana, homa imeweza kunibana mpaka napumulia mdomo. Lakini yote tisa lazima tuweze kuzungumza moja mbili tatu, tupashane yale ambayo yamejiri. Sasa baada ya kuweza kumfungia katika afisi za DCI upande wa Nairobi, Gen Z wakaandamana jijini Nairobi, ikabidi maafisa wa polisi wakatumia vitoza machozi kuwafukuza vijana ambao walikuwa wameweza kukongamana upande wa Kiambu wakitaka Morara Kebaso aweze kuachiliwa. Ikiwa imefika mwendo wa saa 4 usiku tarehe saa 1 kamili jioni siku ya Jumatatu tarehe 30, wakaweza kumhamisha Morara Kebaso kutoka mahala ambapo walikuwa wamemhifadhi wakamchukua upande wa DCI Kiambu Road. Wakagundua kwamba kuna mashabiki wa Morara Kebaso ambao wamekataa kulala, bado wanakesha kuweza kuona president wao, kijana mchanga kabisa mwenye atakuja kugombea kiti cha urais kama 2027 anapelekwa wapi? Kidogo wakiwa wamekita kambi upande wa DCI, magari yakaweza kutoka ndani ya DCI yakiwa na Morara yakampeleka mahala ambapo haijulikani. Here is the tape.
We, fuata ile na fuata ile.
Just imagine wanahangaisha kijana mdogo sana, kijana mwenye ameweza kufikisha 29 years old. Si alisherehekea juzi tu siku ya Ijumaa, ndipo aliweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa alipoweza kutimiza miaka 29 ama miaka 29. Wanamzungusha kijana wa mtu usiku kucha, hawataki alale. This shows that William Ruto is afraid of Morara Kebaso. Morara Kebaso amekuwa akifanya kazi ya kuweza kuexpose uozo wa William Samoei Arap Ruto. Ukitaka kuamini kile ambacho Morara Kebaso amekuwa akikifanya, angalia kama hii. Hapa ni upande wa Kericho, upande wa Kapsowet. William Ruto hata nyumbani kwake, ngome yake, hakuna maendeleo. Ukiweza kuangalia Morara Kebaso aliweza kufanya kanda hii siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu amekamatwa.
Yeah, this is a road that was just done recently. You can see the situation. This is the Chepseon Maili Nne Kipkelion Road. There's also a link road to a place called Brook Bond. And you can see the situation of the road.
Very poor state. I am at Chepseon. This is the Chepseon Kipkelion Road. Done very recently, 1.6 billion Kenya shillings. And you can see the situation. Unaona barabara? Hii ni barabara imejengwa juzi, 1.6 billion Kenya shillings. And you can see the situation. Ona sasa. Very poor state, very poorly done, very bad condition. Ona. So that you believe me, confirm. Niko New KCC, Chepseon. All right, I'm in Belgut constituency. This is Kapsoit. And you can see 583 million, lakini panya ilikula barabara. Come and see. Barabara ndio hii, 583 million.
Sababu kuu ya serikali kuweza kumtoa Morara Kebaso katika afisi za DCI usiku mwendo wa saa 4 dakika 20 tarehe 30 mwezi wa Septemba, siku ya mwisho ya Septemba, wanataka kuweza kupotezea nyayo wale mashabiki wa Morara Kebaso mahala ambapo Kebaso yuko, because baada ya Morara Kebaso kuweza kuchukuliwa upande wa Nairobi, kuna kituo fulani ambacho alikuwa amehifadhiwa, mashabiki zake waliweza kuandamana wakitaka aweze kutolewa ndani. So wameweza kuogopa kwamba mnamo siku ya Jumatatu, kwa sababu nimeweza kuona online mashabiki zake wanasema eti kwamba free Morara Kebaso, free Morara Kebaso. If you are not going to free Morara Kebaso, Tuesday date 1st October is going to be messy, it's going to be noisy and it's going to be unpassable Nairobi. So wameweza kuogopa kwamba wakiendelea kumuhifadhi Morara Kebaso katika afisi ama makao makuu ya DCI upande wa Kiambu Road, huenda saa 11 asubuhi, huenda asubuhi na mapema wananchi wakaandamana upande wa Nairobi. Because Morara Kebaso hajaweza kufanya kosa, kosa ambalo ameweza kufanya ni ile ambalo uliweza kuona hapa. Just exposing William Ruto is not. Yaani kumaanisha kwamba katika hii serikali hatuna uhuru wa kuzungumza. Is this the same person mwenye aliweza kusema kwamba serikali yake haitatumia DCI kuweza kuwahangaisha wale ambao wanapingana na yeye kisiasa? For God's sake, ni kipi ambacho Morara ameweza kufanya? But unajua kitu ambacho William Ruto hajui, the moment you have arrested Morara Kebaso and the Kenyans have seen what Morara Kebaso is doing, you are making him popular, meaning anafanya kazi nzuri. Wacha niweze kuambia siri hivi, hata wewe mahala ambapo naishi, kama jirani zako hawakuzungumzii, work hard. Kama marafiki zako hawajaanza kukuzungumzia, oh, sijui mtu fulani ameanza kuringa, oh, sijui mtu fulani siku hizi tu haonekani ameweza kubadilisha nyendo, work hard. Mtu ambaye anafanya kazi ambayo iko sawa anazungumziwa, lazima aweze kuandamwa, mtu kama Morara Kebaso. Hiyo ni fact ambayo nimeweza kukupea na unapaswa kuweza kunipigia makofi. Ukiona majirani zako wanakuzungumzia, jua unafanya kazi nzuri, jua unajitahidi, jua watoto wako wanapata lishe bora, jua familia yako haikosi chochote. So one of the reasons as to why serikali imeweza kumtoa Morara Kebaso upande wa Kiambu kuweza kumchukua mahala ambapo haijulikani, wameweza kuogopa kwamba Tuesday date 1st huenda ikawa maandamano makali jijini Nairobi. Trust me. But what are the reasons as to why William Ruto anamtesa Morara Kebaso? Morara hajaweza kufanya chochote. Hata mtoto mdogo mchanga wa chekechea anajua kwamba Morara Kebaso hajaweza kutenda kosa. Kosa ambalo Morara Kebaso ameweza kulitenda ni kuexpose hii serikali. But ladies and gentlemen, as we wind up, What are the reasons as to why, or what are the intentions of the government by arresting Morara Kebaso? Number one, they want to divert the Kenyans' attention from the current issues that are affecting us. Kuna huu ujinga wa Adani, wanataka kuuza uwanja wa ndege kuelekea India. Uhuru Kenyatta hakuweza kuuza JKIA. The same way Moi hakuweza kuuza JKIA. Rais mwanzilishi hakuweza kuuza JKIA. Mwai Kibaki vile vile hakuweza kuuza JKIA. Sasa who is William Ruto? Of course he is our president. Who is William Ruto? Kuweza kukodishana uwanja wa ndege kwa miaka 30. Yaani kumaanisha kwamba huyo mtoto wako mwenye yuko na yeye maybe ako na 7 years, kuanzia sasa hivi Jomo Kenyatta International Airport itakuwa inaitwa Adani International Airport in Kenya. For the next 30 years, huyo mtoto wako mwenye ako na 7 years, kipindi ambapo Adani itaweza kurejesha JKIA atakuwa na 37 years old. Atakuwa na watoto, maybe saa zingine ako na wajukuu ama mjukuu mmoja. Aha, hapo ndipo tumeweza kufika. So William Ruto anataka kuweza kudivert akili za Wakenya kutoka kwa haya mambo ambayo tunakumbana nayo. Number 2, William Ruto is showing the strategy to counter Morara Kebaso's exposure. Tuweza kuangalia kanda kama hii ambayo nimeweza kukuchezea hapa, Morara Kebaso akiwa upande wa Kericho County, Chepseon, barabara mbovu imeweza kuharibika. William Ruto ameweza kujionea aibu kwamba hata nyumbani kwake hajaweza kufanya maendeleo. Mlima Kenya hajaweza kufanya maendeleo. So hizi pesa ambazo amekuwa akikusanya miaka miwili amekuwa akipeleka wapi? Kenyans are asking. So William Ruto, after Morara Kebaso exposing him on Saturday, on Sunday in Chepseon, aliweza kujionea aibu and he want to contain Morara Kebaso aweze kuachana kabisa na haya mambo ya kuweza kuexpose uozo wa serikali. Namba mwisho, William Ruto anataka kujionyesha kwamba yeye ndio rais, hauwezi ukampinga. You know very well William Ruto ni mwanafunzi wa Moi. William Ruto amekuwa Secretary General wa chama cha KANU pale nyuma, mahala ambapo walikuwa na Uhuru Kenyatta kama chairperson wa chama cha KANU. Kwa hivyo William Ruto anajua ile strategy ambayo Moi alikuwa anatumia ili kuweza kuongoza kwa miaka 24. Na mimi naona kwamba William Ruto hii strategy ambayo ameanza, anataka kumwimpeach Gachagua, anataka kuhangaisha viongozi wa upinzani. Huenda William Ruto anataka kuongoza kwa miaka zaidi ya 10. Trust me, and you will tell me this. Jinsi ambavyo ameanza, anaweza akamuimpeach Rigathi Gachagua, atest maji, alafu kesho alete mswada wa kuweza kuongeza term limit, kisha awaonge wabunge pesa wapitishe. The way ameweza kuwaonga, wanataka kupitisha Gachagua aweza kuondolewa mamlakani. Everything in politics is well planned, well strategized to achieve a specific objective. What is your take, ladies and gentlemen? Why are they transporting Morara Kebaso at night? Sheria gani ambayo inasema kwamba mfungwa ama yule mwenye ameweza kukamatwa aweza kusafirishwa usiku wa manane? Is Morara Kebaso safe? See you in the next video. Asanteni sana.